Wangapi wamefuga kuku? Umewahi bahatika hata ukafuga kuku kamoja, hata kama ulikula? Shusha. Waliowahi kufuga mbuzi, hata kama uliahirisha huo mradi. Hata kijijini zamani, waliowahi kufuga ng'ombe. Sasa mchungaji, kama wafugi kuku mayai tutakula wapi? Hawafugi hata kuku. Jamani, tu kuku tuwili tu tunakuwa pale. Siku naamua mchungaji amekuja ale angalau kuku ya mayai. Kwa hata kuku hatujafuga hata mbili mbili hivi, kwa sababu nyumba yako nani? Kwenye malango yako kisiliwe chochote cha kwanza. Naomba mnisikilize vizuri, hata kama ngumu kumeza, meza hivyo hivyo, Mungu akusaidie. Amradi uliamua kuwa mlokole Mkristo, pita kwenye njia hii, ndio njia za walokole. Haleluya! Hizi ndio njia za walokole. Chochote cha kwanza, kuanzia mtoto, mtoto. Wangapi wana watoto wa kwanza bado wapo? Namwambia mchungaji mumulete, namwambia mchungaji apange siku muwalete watoto wenu. Sadaka, mutoe sadaka. Alafu unapokuja na mtoto huyo, unakuja na wewe na mtoto na sadaka yake. Unatoa sadaka ya kumkomboa mtoto. Huwezi. Zamani walikuwa wanatoa watoto, anakaa kwa mchungaji, anakuwa mali ya mchungaji, anatumikia kule, anafanya kazi kule, ataolewa kule, vitaliwa kule vyuma, mali zitaliwa kule. Ungeweza kumtoa mtoto wako akaolewe kule, alafu mchungaji mkaja wa mama chungue mama mchungaji, mkaja wa mama, eti mama mchungaji anasema mkaja wa mama 600,000, na wewe uko kwenye sherehe, kwenye kikao cha nani, sijui utalia eyo tumbo langu, anakula mwingine vya tumbo langu vya kwanza. Tafuta maandiko ili upate kutembea kwenye agano la Mungu. Chochote kilicho mbegu ya kwanza kinatakiwa kitolewe kwa Bwana. Sasa hivi hatuwatoi watoto kama sadaka, tunawaleta mbele za Bwana watoto kuonyesha hawa ndio watakaokuwa baraka ya watoto wengine. Mchungaji atawabariki, atawakabidhi kwenye madhabahu, wale ndio watakuwa sababu ya watoto wengine kubarikiwa. Kuna watoto wanasumbua jamani, tena watoto wa walokole wanasumbua kuliko watoto wa pagani, kwa sababu ya malezi tumeachia kidogo. Kuna mambo ya adili tuliyosahau. Watoto wa kwanza watoe kwa Mungu ili wengine watunzwe na Bwana. Ndio.
Wala sadaka zako za hiari, wala sadaka ya kuinuliwa ya mikono yako. Lakini hivyo mtakula mbele za Bwana Mungu wako.
Manake unapotaka ubarikiwe baba, sadaka yako itakayokuinua ni ya mchungaji wako tu. Mimi ukija kwa mimi mchungaji wa Mbeya unasema baba, nimekuja kukubariki, sio unataka ni baraka. Unataka baraka kwangu? Wamesema ziko kwangu. Unaenda kwa mchungaji wa mwenzio unasema nataka baraka, wamesema ziko kule. Baba, nataka baraka yako kwa ajili ya kazi yangu, wamesema ziko kule baraka zako. Baraka zako ziko kwenye kituo chako. Haleluya! Kwenye kituo chako ndio ziliko baraka. Kwingine kama kuna mchungaji yeyote unajisikia ni mtumishi, huwa wakati mwingine mnashare mambo ya kuutumishi na wakati mwingine nakusaidia, yule utapeleka sadaka ya baraka. Baba, nimeleta sadaka yangu, lakini sio baba, nataka nifanikiwe kazi baba. Acha wa baba wenzio, acha wa baba wenzio, mwambie jirani yako, acha wa baba wenzio, acha wa baba wenzio. Amechukia tayari. Acha wa baba wenzio, nyoka na wakwako, mwambie nataka kubarikiwa, nimeleta sadaka yangu. Hata kama hajui kuomba vizuri, Mungu amemwamini. Wakati mwingine hataomba, ila kwa kupokea sadaka yako utaona umebarikiwa. Haleluya!
Wakati mwingine ana kigugumizi kama vile alivyokuwa na kigugumizi Musa. Huyo huyo ndiye aliyewaongoza wana wa Israeli wakafika Kanaani. Hata wachungaji wa wenzio, oh, mwambie mchungaji wako ndiye akubariki. Unatuchanganya. Unakuja kwangu, nimeleta sadaka baba, duka langu nataka libarikiwe. Unaenda kwa mchungaji wako umemruka. Hapana, fuata utaratibu. Mwambie jirani yako fuata utaratibu. Sio umemaliza mama? Torati 26:12. Chapu chapu hapa tukimbie. Ndio. 12.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 26:12, nasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Utakapokwisha kutoa zaka katika zaka zote za maongeo yako mwaka wa tatu, ambao ndio mwaka wa kutolea zaka, umpe zile zaka Mlawi na mgeni na yatima na mjane, wapate kula ndani ya malango yako.
Utakapotoa zote, umefanya ya hapa yote, ndio anza kuwatafuta hao wengine, Walawi, wajane, wapate na wenyewe riziki, ila wewe kwa Bwana kule umemalizana naye. Haleluya, haleluya tena, haleluya tena. Ah, umemaliza. Ukamilifu katika miili, Ezekieli 11:19. Ukamilifu katika miili, tukimbize. Ukamilifu katika miili yetu, ukamilifu katika miili yetu. Wasomaji waongezeke. Kuna vitabu kama vingapi pale, vinne, vitano. Ukamilifu katika miili, Ezekieli 11:19. Ndio.
Nasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Nami nitawapa 12:9.
11:19 Ezekieli.
Nami nitawapa moyo mmoja, Nami nitatia roho mpya ndani yao, nami nitauondoa moyo wa kijiwe katika miili yao, nami nitawapa moyo wa nyama, ili waende katika amri zangu
Moyo mmoja, ndio. Roho mpya ndani yao, moyo wa kijiwe katika miili yao, nitawapa moyo wa nyama, ili waje kanisani kwa kuwahi muda unaotakiwa na kupokea maagizo yote ambayo Mungu amewaagiza na kuyatenda.
na kuyashika maagizo yangu na kuyatenda, Nao watakuwa watu wangu,
Watu watakuwa ni watu wangu, Sio roho zao.
nami nitakuwa Mungu wao.
Watu watakuwa ni watu wa Mungu, na watu Mungu ataondoa mioyo ya vijiwe. Kuna watu wakati mwingine wana mioyo ya vijiwe, hawatendi ipasavyo maagizo. Mungu anasema tuitoe miili yetu iwe sadaka. Mathayo 27:52.
Kitabu cha Mathayo 27
Na Warumi 8. Elisha tutusomea Warumi 8:11.
Mathayo 27:50
Na mbili.
Nasoma katika jina la Yesu.
Ndio.
Makaburi yatafunuka.
Yatafunuka.
Narudia.
Sawa.
Makaburi yakafunuka, Ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala, nao wakisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi.
Yakafunuka, ndio. Maanake kuna wakati mwingine tunaishi makanisani, tuko makaburini, ni wafu. Kuna vitu tunakuwa bado hatujavielewa, kuna vitu tunakuwa hatutembei navyo. Kwenye ulimwengu wa Mungu tunaonekana tumekufa. Kama kuna mambo ufanyi kwenye ulimwengu wa Mungu unaonekana umefanya nini? Umekufa, uko kaburini. Na ndio maana Yesu alipokufa akaenda kuwahubiria wale watu waliokuwa wafu kule, ndio waliofufuka. Walipofufuka basi ile mili ikashangaza wengi, kaingia mtaani, kawa napiga kazi. Sasa kuna wakati mwingine tuko makanisani, kuna watu mioyo yao imekufa katika majukumu kadha wa kadha. Mwambie jirani yako fufuka, mwambie ondoka kaburini. Ndio.
Kwa hiyo utasoma 12 Warumi 1.
Warumi 8 mstari ule wa 11, nasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya Miili yetu
Ataihuisha nini? iliyo katika hali ya kufanya nini?
ya kufa.
Kuna wakati mwingine tunakuwa ni wafu kwa habari ya mambo ya Mungu, wakati Biblia imesema tuwe wafu kwa habari ya dhambi. Yaani unapoona pombe uwe umekufa, unapoiona sigara wewe umefariki, unapoona wale kina mama wanatembea kama wewe ni baba, wale kina mama wamevaa tunani, tumefika hapa, alafu hapa wameachia yale maotipoti ya watoto yanaonekana nusu mlingoti hivi, yanaonekana yanachezea kwa juu badala ya kuchezea kwa chini kwenye nguo. Wewe baba huo umekufa. Maana kuna wakati mwingine wanatengeneza mitego. Wanawake wamegundua ili tuwe tunaua wanaume lazima wale wanawake wa kidunia, kuna vitu ambavyo wanajua ili wamuue mwanaume lazima watembee katika hivyo. Unaona ameshona hata nguo hapa, nguo yake imeweka nusu, zile chupa za watoto zinaonekana kwa nje, mpaka kale kanani kale kanataka kuchomokea kwa nje. Sasa ndio anakuja baba anatembea naye anatikisika namna hii. Baba, ili usife lazima ujue unafanyaje ili usifariki, maana unaweza ukafariki dakika chache. Wakati mwingine wamegundua hata fashion zingine walishaona hiyo, wanachelewa. Sasa hivi wanachana nguo hapa hapa, sketi na chana kutoka hapa pa hadi hapa hapa, panabaki tu pa mkanda, sketi inakuwa kama suruali mbele. Kwa anapotembea hivi kutoka hapa hadi huku, baba ndio anakuja anatembea namna hii, anatikisika namna hii, hata kama miguu ni imebanana, basi anapanua na miguu ili auwe roho ya mbaba mmoja. Wameona ile ya nyuma huku tunachelewa, waliona ile ya nyuma kinasenga, wanadondoka. Wanapoanza kuangalia hivi nyuma ndio wanadondoka. Sasa hivi tuwe tunatega mtego mbele. Hatukosi kuzijua hila za shetani. Tulikuwa wafu wakati ule, sasa hatutakufa. Kwamba wataweka yatakuwa peupe, kwamba watatembea uchi kabisa, maana ulimwengu wa dhambi zinazowakamata wanaume ziko kwenye fikra. Mungu ameweka mitego, shetani ameweka mitego kwa wanawake, wadake fikra za wanaume, wadake mwanaume. Sasa wanapokudaka wewe, wana vitu vielelezo, wako kamili ili wakuue vizuri. Wamegundua mwanaume macho yake ni mabovu, yakiangalia nini yatatetemeka. Kuanzia leo, mtu mmoja kwenye Biblia akasema, nimeweka agano na macho yangu, sitamwangalia mwanamke nikamtamani. Weka agano kwenye macho yako kwamba watatembea uchi, kwamba watavaa, kwamba hawatavaa. Wewe weka agano na macho yako, alimradi unaye wa kwako.
Amen.
Ukiona wamekusumbua sana, washa gari, kama na gari, kimbia nyumbani kwa mke wako, mwambie mama, nakuja, kuna jaribu hapa nataka tulishinde pamoja. Washa gari, kimbia, hata kama bajaji kodisha, naenda mama, nikuone hapa hapa nyumbani samani, kuna jambo hapa tunataka tushirikiane. Unafika unasema kuna mwanamke mmoja eti amenilembulia mimi macho, nilembulie ya kwako mke wangu. Anakulembulia, unaona haya ndio yenyewe. Unajikaza, urudi nyumbani, kimbia home kwenye dawa, dawa iko nyumbani, nenda nyumbani ukapate dozi. Si wenyewe wamekamata ufahamu wako, nasema sasa mmekamata. Ni kweli, kwa sababu wakishakamata ufahamu mwanaume, ile jambo linakuwa linazunguka hivi kichwani, nazunguka hivi, nazunguka. Baadaye ndio unaona mwenyewe unasema, ah, wewe dada samahani, alipita. Hapana, ukiona hivyo mtego umeshategwa, sema hapa sinaswi, nakodisha bodaboda sasa hivi, dakika hizi napanda gari, dakika hizi nakimbia nyumbani, sio mbali. Wakati mwingine ukigundua hivyo mke wako yuko mbali, piga simu, hello baby, Ujambo mlembo wangu, my sweet wangu, oh, mwa. Mbele yake huyo huyo aliyekufanyia mtego ajue hapa ni kekundu. Haleluya tena.
Amen.
Malizia baba. Wameisha.
Wewe nimalizie. Kristo Yesu katika wafu atauisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu.
Kumbe mili nayo ndiyo inakufaga mili, sio roho. Kwa sababu kinachoanza kufa ni ndani, unakuja na kufa mwilini. Twende mama, twende.
Warumi 12 mstari wa kwanza nasoma katika jina la Yesu.
Ndio.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai,
Ndio ndugu zangu. Ndio, ndio. Itoeni miili yenu iwe dhabihu.
iliyo hai.
Sadaka ikishafika hapa, ukikaa hapa usimtamani mke wa mwenzio. Kama mke wa mwenzio amemshonea kitambaa kizuri, na wewe katafute hicho. Sio unaanza kusema ya dada kashingo. Ulichelewa wenyewe, shingo alitangulia mwenzio. Huyo huyo wa kwako mtengenezee kashingo. Si una shida na shingo? Haleluya. Huyo huyo wa kwako mboreshe. Walishasema kisione kinaelea, kimegharamiwa. Hakuna mwanamke yeyote ambaye ni mbaya duniani. Mtengeneze, mtengeneze. Hawa wote tunawaona wametengenezwa, hawa wote tunawaona wametengenezwa, wametengenezeka. Nani anajitolea mwanamke? Nimtolee mfano. Ajitolee mwenyewe, ila mimi namuona, ila jitolee mwenyewe. Anajiona, nimtolee mfano. Njoo. Jiamini. Wanasemaga super nini? Jiamini. Haleluya. Unafikiri huyu asingeoga ingekuweje? Asingepaka mafuta ingekuweje? Asingeshona na haka kanani haka ingekuweje? Sijui ni mshono gani wanajua wanawake. Unafikiri asingekuwa na tabasamu huyu angekuwaje? Mama, naomba unune, unune tu, nuna sana kabisa. Nuna haya basi nakuandaa. 1 2 3. Nataka unune mama mpaka watu wale unune. Haya 1 2 3. Haya nuna. Onyesha makasiriko. Ajui kuonyesha makasiriko huyu. Kila mwanamke anatengenezwa. Wanaume mjue kila mwanamke anatengenezwa. Tengeneza wa kwako ili ufahamu wako usipotee, ufahamu wako usiruke, akili zako zisichanganyikiwe. Nani mwingine anajitahidi nimtolee mfano? Njoo mwenyewe. Mwenyewe njoo. Wewe mwenyewe. Kalalalala, utembee ule mwendo wa wanawake, sio wa wanaume. Haya. Twende mama, tembea ule wa wanawake. Unayumbisha hili, unayumbisha na hili. Unayumbisha hili, unayumbisha na hili. Unayumbisha hili, unayumbisha na hili. Unayumbisha, wewe mama vipi? Na hili na hili. Oh, haleluya! Wanatengenezwa, wakishatengenezwa, wakishaingizwa kwenye kiwanda cha fedha, kinaanza kumtengeneza mwanaume akae vizuri. Ukikutana na mtu aliyetengenezwa, utaanza kukimbilia waliotengeneza wenzako. Dhibiti ufahamu wako, ulinde. Sasa mimi najiuliza, sijui ni nani aliyemwambia kakofia avalie pembeni? Yaani inakuwa tamu, yani ni tamu. Haya, njoo na wewe mwanangu sasa, njoo uliyevalia kakofia katikati. Kwa nini? Kwa sababu kila kitu kilichotengenezwa kinakuwa safi. Ili uboreshe ufahamu wako, usipate shida na usipate maanguko, lazima ujue kama ni mwanaume uende nyumbani, urudi nyumbani. Kama ni Elisa urudi nyumbani, urudi Dar, upande ndege, uangalie huyu maiswiti wangu amekaa wake vipi, Muda mwingine ukiona anatembea holela, wewe sema wewe punguza mwendo, tembea mwendo wa wanawake. Anayumbisha la huko, anayumbisha na la huko, na la huko, na la huko. Kwani unafikiri hata kama mwembamba hayayumbi? Unafikiri yanayumba tu wanene? Hata wembamba yanayumba, ila ni staili. Anakosa uhakika kutokana na kanguo ulikomshonea. Vitambaa vya zamani ndio unamshonea saizi, wenzio wameshaenda mbele, kuna vitambaa fulani. Anakosa uhuru mwanamke. Wakati mwingine hata akikuona na kuchukia chukia tu hata bila sababu. Haujashona kale, peleka kale kakitambaa ka siku hizi. Ukishapeleka mwambie mke wangu twende tukakupime. Wakishafika kule kumpima, umwambie mtengeneze vizuri hapa hapa kuna nani, mshone vizuri hapa, kabane kidogo hapa, ili uone yaona. Atakapotembea wakwako, atakapotembea wakwako, muda mwingine umwambie wekaga na tumikono kama unavyoweka wanawake. Anashika na simu kama hivyo, simu lenyewe limejaa mkononi, anatembea namna hii. Wewe, haleluya tena haleluya! Ili upate dawa lazima utengeneze dawa ya kwako iwe inaishi nyumbani. Wanaume hoye! Wanaume hoye! Kwa sababu mili yetu inakufa. Tumegundua mili ya wanaume inakufa kwa sababu wakipita huko mitaani wanaona vitu vya ajabu. Jamani, kweli waume za wenzenu mnawachania kabisa hapa sketi hapa jamani. Waume za wenzenu mnachona nani kutoka hapa mnachana kabisa hadi hapa. Mume wa mwenzio, mume wa mwenzio unamuonyeshea nani zile chupa za watoto zote zinazoleta ushirikiano, una zote anakuwa anaziona. Msifanye hivyo, msifanye machukizo kama ya mataifa. Walokole tusifanye machukizo kama ya mataifa. Kwa hiyo mama, hicho kitambaa kwanza najua kiliruka, kilipanda ndege hiki. Hiki kilipanda ndege. Usiniambie, ila nakuuliza gharama yako hapo ni shingapi? Usiniambie, usiniambie. Kuanzia juu nini? Yaani uambie kwenye ulimwengu wa roho, usiseme. Asiseme, auambie kwenye ulimwengu wa roho gharama. Mimi nasikiliza kwenye ulimwengu wa roho tu. Shingapi? Haleluya, mchapie Yesu makofi. Sasa unaona tubinti tudogo kama utu tunavaa kama tusomi fulani hivi. Yaani katoto kanakuwa kanapendeza mpaka mwenyewe unaikubali. Safi sana. Hata mimi mwenye mtoto huwa muda mwingine nilizaa katoto. Katoto kamekaa kwenye mstari, kamevaa kanguo kamekaa. Katoto kama chuo kikuu kale. Jamani, hamjakaona mwenzenu jamani. Jamani, msiwe na wivu jamani, mbona mnashindwa kunipongeza? Kako kama chuoni, katoto kako simati, kako kwa Bwana. Hakaonyeshi haya ya nani haya ya baadaye kwa watu. Hakaonyeshi ovyo ovyo nani za watoto. Kameficha vizuri, kamestiri. Soma vitabu vya mwisho hivyo, alafu utasoma Wakorintho mlango wa 6 kutoka Dar es Salaam, wa kwanza 6 mstari wa 20. Rumi, wewe anza na Rumi 6:11.
Warumi 6:11. Nasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi.
Ninyi nanyi Kwa habari ya dhambi muwe kama nyie mumefariki. Manake unapomwangalia mtu usimtamani.
Usimtamani, usitamani mali ya jirani yako ambayo huna uwezo wa kununua. Kwa habari ya dhambi, kwa habari ya pombe, kwa habari ya wanawake. Tumeona waigizaji jamani, wanavyopata shida, wanavyoelekeza. Tunamwangalia mwanamke mpaka unadondokea kwenye mtaro wa maji machafu chini. Nini? Ulikuwa unamwangalia mwanamke. Ah, tuwe wafu kwa habari ya nini? Kwa habari ya dhambi tuwe nini?
Na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu.
Kwa Mungu tuwe hai. Ukimwangalia mtu wakati mwingine unaona amekaa katika hali ya mitego ya dhambi, muonee huruma, sema pole, nilisharuka hiyo mitego kule nyumbani, yuko mwanamke bonge la mwanamke. Leo nabezi sana upande wa huko. Umemaliza? Karibu baba. Wewe sasa utamalizia sasa Wakorintho wa pili ile wa kwanza 15:40.
Nasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Maana mlinunuliwa kwa thamani.
Mlinunuliwa kwa thamani. Kwa nini mlionunuliwa kwa thamani mnaanza kutamani wanaume za wenzenu? Baba fulani nirushie kifurushi. We, kifurushi kitoke kwa baba fulani wewe. Kifurushi kitoke kwa kijana wa kiume, unaweka booking. Unaomba kifurushi kwa kijana wa kiume, unaweka oda kwamba tutatengeneza maisha wote baadaye, tutachanga. Kwa nini kuomba vocha? Nitumie ya SMS, hata SMS sina. Mwiko. Mwiko. Kuomba vocha kwa mvulana mwiko. Kuomba vocha kwa mume wa mwenzio mwiko. Wameshachukia tayari, nimeona wameinama. Basi ukaombage, basi ukaombage. Mwiko ni makatazo. Ukiwa umekubali kukaa kwenye nyumba hii, mimi kama nitakupa kifurushi ni binamu yangu au ni ndugu yangu kwa hiari yangu. Mpendwa, mpendwa, nirushie wewe kwenye upendo, hapo ndio tunapopotea. Hawa kuna watu wamo makanisani wanatamani wake za wenzao humo humo makanisani, wanatamaniana humo humo. Kwa kanisa ijawa nyumba ya Mungu imekuwa ni nyumba ya kutamaniana. Toa mwili wako uwe sadaka ukifika hapa. Toa mwili wako uwe sadaka ukifika hapa. Toa mwili wako uwe sadaka.